Ambalo limefanya tuwaite, nafahamu wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans wanataka kwanza kusikia habari za timu yao. Timu inaendeleaje? Jana waliona mchezo wa kirafiki wa mazoezi ambao Young Africans tulicheza na Kiluvya kwenye uwanja wa KMC na tukapata ushindi wa magoli 3-0. Mechi ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini ni mechi ya mazoezi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni closed door, hakuna shabiki hata mmoja ambaye aliruhusiwa kuingia. Na mnafahamu sisi squad yetu yote ina wachezaji 27, wachezaji 14 wameitwa kwenye timu zao za taifa, timu mbalimbali za taifa, Taifa Stars, Mali, Burkina Faso, Zambia, Kenya, Uganda. Kote tumekwenda kuwahudumia huko. Tukabakiwa kambini na wachezaji 13. Katika wachezaji 13, wachezaji wawili wana majeraha yao, Kwasi Atola na Farid Musa Maliki. Kwa tukabakia na wachezaji 11 tu wa squad ambao tuko nayo, kwa sababu mwalimu anaendelea kufanya training zake session mbalimbali, tukataka pia mchezo mmoja wa kujipima kuangalia fitness ya wachezaji iko wapi. Tukawaita wenzetu Kiluvya, tukichukua baadhi ya wachezaji watatu kutoka kwenye kikosi cha under 20 tukaenda kucheza ule mchezo, na Mwenyezi Mungu mkubwa, mechi ilikuwa nzuri, haikuwa mechi yenye kukamiana, pigwa mpira mzuri pale, tukapata ushindi magoli 3, Shahan Shua Boy na Baleke wakifunga hayo magoli. Programu nyingine inayoendelea sasa hivi ni mazoezi, na tunafikiria kwenye hizi siku mbili zinazokuja hapa tucheze mechi nyingine ya mazoezi. Naomba ieleweke, tunacheza mechi nyingine ya mazoezi ambayo pia na yenyewe itakuwa ni closed door, haitakuwa na mashabiki. Tungetamani kweli tupate mechi moja ya wazi, mashabiki wetu waje, kwa sababu mimi kama msemaji wa klabu hii napokea maoni ya wanayanga wengi wakisema kwamba miili yao inaanza kupooza pooza hivi, hawana raha kwa sababu kukaa wiki mbili bila kuiona Yanga ikiwa inacheza na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo ni waombe wavumilie, tunaendelea kuiandaa timu na wote mnafahamu kalenda tu ya FIFA hii ikiisha tap, kinachofuatia hapo ni mechi ya CAF Champions League na tunaanzia away dhidi ya CBE ya Ethiopia. Tutakuja kutangazia program nzima ya hiyo mechi ya kimataifa itakapokuja kuwa. Jana nimwambia tumecheza mechi yetu ya mazoezi pale KMC na tumesikia milio mingi ikivuma. Tuwaambie ule uwanja ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni, ni pesa zetu wana Kinondoni tumejenga ule uwanja. KMC tumempa tu usimamie. Kwa hiyo kimsingi wana Kinondoni, mimi naishi Kinondoni na upo Kinondoni. Kwa hiyo kimsingi ni uwanja wetu tumejenga kwa hela zetu ya halmashauri ya Kinondoni. KMC tumeweka msimamie. Sasa wewe uwanja sio wako, fyako fyako fyako. Mmefuata nini wewe kwako? Tumefuata nini wewe kwako? Na ule uwanja unapataje heshima kama Yanga haendi pale? Pale KMC panapataje heshima pale kama Young Africans yafiki pale akitwanga pale? Haiwezekani. Watu wa Mwenge jana wamefurahi, wanaona na basi la Yanga linapita linaingia pale. Wafanyakazi pia ule uwanja nao wamefurahi, timu kubwa imekuja. Wewe unapiga piga maneno kwako pale. Haya, kama imekuuma ama sasa. Si ndio? Kama imewauma ameni. Tafuteni, tushakuja. Na tumegundua ni patamu, tutakuja tena. Dadeki. Ni patamu na tutarudi tena. Tena waambieni kwa sauti kabisa, tumeenda tumecheza, pichi iko safi, tutarudi tena. Wewe unaumia kwako. Ule uwanja wa halmashauri ya Kinondoni, hela zetu za halmashauri hizo. Inakuuma uma, jenga kwako. Sitakwenda pale tena na tena. Au sio bwana?
Enjoy jana.
Tutarudi jana tumeenjoy na tutarudi tena KMC. Piga piga maneno huko mitandaoni, wametufuata fuata. Fuata wewe una kwako. Uwanja wa halmashauri unajimilikisha. Sisi Yanga tutacheza uwanja wowote nchi hii. Hii klabu kubwa, uwanja wote tutacheza tunaotaka, tutacheza. Hata Bunju wakijichanganya tutacheza vile vile.
Uwanja hauwezi kuzinduliwa kabla sisi hatujacheza.
Jichanganya na Bunju tutakuja tutacheza vile vile. Watu wanatishia sisi. Sisi tunacheza kokote. Kuta pitch imekaa vizuri tutacheza. Hiyo ndio Young Africans. Kwa hiyo KMC tumenogewa na watarudi tena. Tunafunga hapo. Kama walikuwa wanafikiri tumeenda kubahatisha, tumebahatisha, tumenogewa na tutarudi tena KMC pale kucheza. Twende kwenye jambo ambalo tumewaitia hapa leo, ndugu zangu waandishi wa habari. Siku ya Jumamosi tumeshawatangazia lile tawi bora kabisa la vijana wa Young Africans, Young Z, litakwenda kuzinduliwa siku ya Jumamosi, na tutalizindua kwenye eneo la Upepo Beach Garden Kawe kule, tutakwenda kulizindua pale. Shughuli hii itaanza majira ya saa 6 kamili mchana, lakini ukiwahi saa 2 ruksa. Lile eneo lote la Upepo ni la kwetu Young Z, lote ni la kwetu Young Z lote. Kiwahi saa 1, saa 2, saa 3 ruksa. Sisi tunakwenda kulizindua tawi letu, tawi la vijana, tawi la kwanza bora kwenye umri ambao tumeutengeneza wa miaka 20 mpaka 35. Hakuna klabu yoyote Afrika ina tawi bora kubwa kama hii la Young Z, haipo. Ni Yanga pekee ndiyo imeunganisha vijana na tumeweza kuform tawi la Young Z. Na kwa mujibu wa katiba ya Yanga, ili liwe tawi lazima hao wanachama wao wamejisajili kwenye mfumo wetu wa kielektroniki. Na ada yetu ya wanachama ni shilingi 24,000, 5,000 ni ada ya kadi. Tuna wanachama 500 mpaka sasa hivi ambao wameshalipa shilingi 29,000. Na hawa wanachama 500 tumewapata ndani ya wiki 3 tu. Vijana wa Young Africans wamelipa shilingi 29,000 na wako 500. Sasa jana baada ya kupost siku ya uzinduzi, tumepokea message nyingi za vijana wengine wakiuliza, sasa bwana, mshafunga milango na sisi tukitaka kuja kwenye uzinduzi itakuwaje? Na sisi umri huo tunatosha, tulikuwa tunajimekimeki tupate hela. Niwaambie vijana wenzangu wa Young Africans, kokote ambako utanisikiliza, siku ya Jumamosi, kama unataka kuja kuungana na vijana wenzako, njoo na shilingi 29,000 yako ya wanachama pale pale mlangoni, utajisajili kuwa members wa Young Z na utapata kadi yako ya wanachama, utadumbukia ndani.
Ndani kuna raha.
Utafika huko 29,000 njoo nayo Jumamosi. Yaani wewe si miaka 20 mpaka 35, 20 mpaka 35, na Jumamosi unataka kuja kuungana na vijana wenzako kwenye uzinduzi wa tawi hili bora barani Afrika la vijana, njoo na shilingi 29,000 mlangoni Upepo Beach Garden, pale mlangoni utawakuta watendaji wa idara yetu ya wanachama. Unatoa 24 yako ya ada ya mwaka, unatoa 5,000 yako kwa maana ya malipo ya kadi, unapata kadi yako, unadumbukia ndani. Kwa hiyo vijana wote ambao mlikuwa mnauliza tunawezaje kuja na tayari mnaenda kuzindua, milango iko wazi, ni shilingi 29,000 tu uje nayo pale mlangoni. Na wale ambao walijisajili na tukawatangazia kwamba kutakuwepo na grupu la WhatsApp ambao tutakuwa tunapeana taarifa, niwaambie leo lile grupu la WhatsApp halikutengenezwa bado. Tulikuwa tunatafuta mfumo mzuri wa sisi kwanza kukutana tuweze kufanya uzinduzi wetu, tusherekee, alafu tupange namna gani tunakwenda kuliendesha tawi letu kwa pamoja. Siku ya leo wanachama wote 500 mtatumiwa message kwenye simu zenu. Tunayo push message ya kuwaalika na kuwakaribisha wote 500, na ujumbe huo ndio utakuja nao pale mlangoni. Ukija nao mlangoni ujumbe huo wa kualikwa, utapewa na kadi yako pale. Kadi zote ziko tayari za wanachama, kadi zote ziko tayari, utapewa na kadi yako pale, unaingia ndani. Kwa wale ambao Jumamosi mwakuta wako mbali na wana shauku ya kutaka kupata kadi zao za Young Z, tutaomba namba zile tulizozitoa Za idara yetu ya mashabiki na wanachama, mzitumie namba zile zile kuleta taarifa zenu kwamba hamtaweza kuhudhuria siku ya Jumamosi, ili ipangwe taratibu namna gani kadi yako itakufikia. Lakini tungetamani sana, na mimi kama mwenyekiti pia ningetamani sana mliokuwa mikoani, wanachama wetu wa Young Z, tujitahidini Jumamosi tu.